Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu bado anazidi kuwa mengi sana hapa kwa Mwijaku baada ya kudai kwamba amevamiwa na kundi la mabaunsa. Amevamiwa na kundi la mabaunsa pale nyumbani kwake, wakitaka kumtandika, kumpiga kwa ile issue ya yeye kuonekana na wazalilisha mabaunsa kwa kuwashikashika vifua na kusema hizi ni chuchu tu hizi. Unajua zile. Sasa Mwijaku amekuja hapa na kuandika kwamba mabaunsa waliokuja usiku kwangu na kujaribu kunivamia, jiandaeni kisaikolojia. Mmejaribu kuua mbwa kwa sumu, mmeshindwa. Sasa sheria itafata mkondo wake. Ndo mtanijua kwa nini nimetoka Kigoma. Masharti kwamba Matias amewaona na ndio atakuwa shahidi wangu wa kwanza. Matias huyu ni mlinzi wake Mwijaku. Sasa komenti za watu ni nyingi, wengi wakidai kwamba Mwijaku ni uoga wake tu. Mwijaku ni uoga wake, hakuna mtu aliyeenda kumvamia na nini na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba ukome makalio wewe. Kila mara unaonesha ufala wako. Mwingine pia akaja akasema kwamba wacha kutishia watu, bado kesi yako ipo mezani. Anasema kwamba usifikiri kwamba watu wamesahau. Mwingine pia akaja akasema kwa nini hawajakukamata? Wakukate hiyo miguu mbwa wewe. Anasema kwamba utulie nyumbani kwako. Yaani unashikashika manyonyo ya wanaume wenzako. We laana kweli wewe. Kwa sababu kwamba wacha mkwala wewe. Sasa kama wewe ni wa Kigoma ndo wakuogope. Sio unafanya upumbavu alafu unatishia eti Kigoma. Farasi uliopanda wewe na wenzako wamepanda zamani. Anasema kwamba wameshapanda mama na mtoto. Mwingine pia akaja akasema kwamba unajihami. Anasema hakuna mtu aliyekuja hapo kukuvamia. Kwa sababu kwamba Mwijaku bwana unapenda kelele kelele na watu. Wewe bwana, live your life bwana kwa amani. Why unapenda vita sana? It's not good. Yakaja akasema kwamba mbona kama umemchoma Matias hapo, maana watamuwinda mshahidi wako ili aweze kutolewa kwenye movie la Kihindi. Yakaja akasema yani lazima waje. Jamani, hapa akaandika matusi. Kwa sababu kwamba kama kwani na wewe ni wakubishana na mabaunsa kakaangu? Mbona DC wa mama kipenzi unatuangusha sana. Kama ulikosea chutama mzee. Kukiri kosa sio dhambi. Habari ya kubishana na watu wanaotaka kujibrandi kupitia wewe achana nazo. Yakaja akasema kwamba unajua ili kwamba unajua ila punguza sifa. Kuna muda hata unayemsifia anaona unamwaibisha. Anasema kwamba atakuja kukutokea puani siku moja. Yakaja akasema kwamba huyo Matias umemkagua vizuri, labda watu wameshakula nyama yao. Yakaja akasema kwamba kama umetoka Kigoma ndo ushike watu maziwa, fala sana wewe. Ngoja wakubake. Yakaja akasema pia kwamba Mwijaku ajau sana ise. Yakaja akasema kwamba ndo waja ndo watajua kwa nini mashujaa inatokea Kigoma. Mwingine pia akaja akasema kwamba ngoja watakunyosha ise. Kwa sababu kwamba wewe muoga ulitaka ufanye kazi yao. Ulitaka ufanye kazi yao alafu utupatie picha lote. Sasa unaogopa ndio sababu umekimbilia huku. Anasema wewe huna lolote, unaomba poo kwa maana hiyo. Jamani sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba mpuuzi huyo hana jipya, hata ndugu zako watakuwa na kushangaa. Anasema kwamba na uchizi wako labda ni wa ukoo wenu. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wewe waache upumbavu, uliposti udhalilishaji ndio tulichokiona. Kwa nini hukusema imekula kwao? Kwa nini hukusema imekula kwako? Unaacha kutumia brand yako kunufaisha, unaanza kudhalilisha vijana wenzio wa Kitanzania. Wewe chizi kweli yani. Mwingine pia akaja akasema hebu na nyinyi mwacheni, tuna majonzi, Mwakinyo katuita wanawake, tukimaliza huku tutakuja huko. Akaja mwingine pia akaja akasema Mwijaku utakoma, jipange mzee baba. Kwa sababu kwamba unatupiga biti, tulia.
Tukukamate ndo utajua huwa tunakula msosi wa bei gani, pumbavu zako wewe. Unaona inavyoonekana pia naye sijui ni bodyguard. Hapo mwingine pia akaja akasema,
Anasemaje huyo? Anasema kwamba uliwashikashika vifua ukawapandisha pandisha, sasa wanakuja eti sasa wanakuja kukumaliza ili ukome kushikashika vifua vya wanaume. Huyu akaja akasema kwamba unalala na koroma, unavamiwa hata ujui, mpaka Matias ndo awaone mzee mwenye nyumba amelala fofofo. Subiri siku Matias achukue nafasi yako hapo kwako. Yakaja akasema kwamba asilale fofofo kwa shughuli zake za kurusha eti korodani zake barabarani kutwa nzima, unadhani mchezo nini? Kwa sababu kwamba huo ni uoga tu, unataka kujustify ushamba uliokuwa unafanya kwa wanaume wenzio, kuwashikashika vifua. Huyu akaja akasema kwamba muoga huyo kaingiwa na roho ya uoga, anatumia defensing mechanism. Kwa sababu kwamba natamani wangefanikiwa wakutandike na kukuvunja hata taya moja kabisa, usiropoke tena. Wacha kuaibisha watu wa Kigoma wewe. Kigoma hawatoki mafala kama wewe. Huyu akaja akasema kwamba wewe umeweza kutakia mtu kifo. Hata wewe si mtu mzuri. Kumbuka kazi ya Mwijaku ni sanaa na ile ni kama kazi yake kama kazi zingine. Anasema kwa nini umtakie mtu mabaya? Maana yake ndani yako wewe umekuza chuki kuhusiana na Mwijaku. Mjinga mmoja wewe, koma. Akaja mwingine pia akasema kwamba uliwashika maziwa sasa wana hamu, utajuta. Huyu akaja akasema kaka andaa press conference na bondia raundi hii, hakikisha unawashika kabisa. Jamani. Huyu akaja akasema we mzee una wenge kila dakika kama kwamba una wenge kila dakika kama komba.